Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi, na yeye ndo alotuwezesha kufikia hapa. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa chama Ngome ya Vijana Taifa Abdul Nondo, ndugu katibu wa vijana na viongozi mliohudhuria, itifaki imezingatiwa. Vijana wenzangu, leo mumedhihirisha kama mnaitaka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Muda umekuacha mkono, nilikuwa nina mambo mengi ya kuzungumza, lakini muda upo. Siku nyingine zinazofuata, Mungu akitupa uhai, tutakuja kuyazungumza. Na kitu kimoja tunataka nikizungumze au viwili. Mwezi wa 4 uliopita, Serikali ya Mapinduzi ilitangaza ajira katika sekta ya elimu. Watu walioomba ajira ile ni watu 4335, watakaoajiri ni 458, ambao watakosa ajira hizo ni 3777. Makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar, nataka ukamueleze ama mpelekee salamu zetu mwenyekiti wa chama Othman Masoud, umwambie kama hili ni yaani tatizo hili ni uhujumu wa ajira. Serikali imeshindwa kutoa ajira. Tunatakiwa tushikamane, tunatakiwa tuwe wamoja, tunatakiwa tupendane. Sisi ACT Wazalendo hatuwaahidi kwamba tutawapatia ajira, tunawaahidi kwamba mtachagua ajira. Kazi zitakuwa nyingi Zanzibar hapa, zitatapika. Utachagua kazi hii na maslahi na mimi naitaka, hii haina maslahi na mimi siitaki. Hayo ndiyo matunda yatakayoletwa na chama cha ACT Wazalendo kwenye uongozi wake Mheshimiwa Othman Masoud katika awamu ya kwanza ya serikali yake atakayoiongoza 2025 2030, Mungu akipenda inshallah. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mkoa wetu unapitia mambo mingi sana. Hivi juzi juzi ilikuwa akipata manyanyaso kupitia sehemu zao za biashara. Manispaa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa walikuwa wakiwafukuza wafanyabiashara kwenye sehemu zao walizokuwa wakifanya biashara. Sasa hili ni tatizo kubwa sana. Mtu anayefanya biashara anatarajia kupata riziki akatunze watoto wake ama wazazi wake. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, vijana wa mkoa wa Kaskazini washafikia kipindi hapa kupigwa bakora usiku bila matatizo yoyote. Tuna ushahidi wa vijana wa Wete kukamatwa usiku wakanyolewa nywele na ofisi ya mkuu wa mkoa, na picha zipo. Tatizo hili tunataka tupeleke salamu kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkoa huu uko salama, mkoa huu hauna fujo. Vijana hatuna tatizo na askari, vijana hatuna tatizo na vikosi vya ulinzi. Tunachoweza kuzungumza, vijana wa Kizanzibari ama vijana wa mkoa wa Kaskazini, amani ya mkoa hii ama amani ya mkoa huu upo kwenye viganja vyako. Ukiitunza ni wewe, ukiharibu. Tunavyotaka amani itawale. ACT Wazalendo, sisi sio chama cha fujo, ni chama cha amani. Tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ili vijana ama wananchi wachague kiongozi wao wanaomtaka. Kinyume na hapo, CCM ndio mtakaovunja amani ya nchi hii, kwa sababu katika tukisha kuchagua kiongozi wetu, basi msitarajie kwamba mtamtangaza ambaye mnamtaka. Kwa swala hilo sahauni, ya guju alitotokezea, tutakula na nyinyi sahani moja. Muda hamna. Kwa hayo machache.
Niliyoyazungumza, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, Abdul Nondo, karibu sana.